Nimefurahi pointi 2 na ubingwa nauona huu hapa mapema tu.
Msemaji wenu anasema wachawi leo wamefungwa. Kwani Yanga Afrika ni wachawi?
Ah, wana mambo yao, si mbona wanapigwa faini? Kwa sababu faini zote zinazotokea kwa sababu ya kukopa ushirikina. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo hawawezi kufanya mambo ambayo anafanya Yanga Afrika. Eti kuruka ukuta, kutoingia kwenye vyumba, mara sio waonekane sio wanamwaga vitu gani. Yaani leo faini zimepigwa, faini si 10. Yaani Yanga Afrika wamelipa karibu milioni 12. Faini, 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 faini. Where? Why? Kwa nini inakuwa faini kila siku? Maana yake kuna shida ndani ya Yanga Afrika.
Ulozi.
Ya, na bado shida zitaendelea. Mara walipofungwa sasa hivi wataanza kuvurugana kwa vyovyote vile. Piga huo wataanza kuvurugana. Sisi mechi na KMC siku ya Jumanne kama kawaida, ule ni uwanja wetu sasa hivi, ni uwanja wa nyumbani. Tutaenda pale tutajua pointi 3. And then tutapanda kileleni. Tutaongoza ligi kama kawaida. Kwa hiyo kilichofanyika leo siku ya Azam, Azam leo ametufanyia kitu kizuri sana. Weekend imeenda murwa. Yaani weekend imeenda safi.
Mpaka jindo la
Yaani mimi mpaka nikaenda kanisani kesho, hata mahubiri yangu yatabadilika.
wacha
Mahubiri yatakuwa mazuri sana siku ya kesho. Sana.
burudani.
Mpaka usingizi leo. Kesho naweza kaamka hata saa 4. Raha tupu.
Mchungaji unatamba,
Wametusumbua sana hawa watu. Nakwambia hivi, wameimba mpaka nyimbo. Yanga hii itafunguaje? Ile nyimbo nitakujua. Hii nyimbo ilikuwa na maana gani?
Yanga haizuiriki.
Yanga hii itafungweje? Yaani walikuwa wanaandika Yanga hii itafungweje? Itafungweje? Kwa nini sifungwe? Kwa hiyo siku hii ya leo Azam umetufanyia kitu kikubwa sana. Na mimi nawapa kongole sana Azam.
Unawapongeza,
Nawapongeza sana kile walichofanya. Kufungwa kwa Yanga Afrika ni raha sana, nimesikia burudani kubwa sana sana.
wamekufurahi.
Ndio maana mimi nilikuwa naangalia natoka. Kwa sababu naangalia natoka. Naangalia ili baadaye nilipoona dakika 90 nikajua biashara imeisha. Hawa washalala tayari. Kwa hiyo Simba nani Yanga siku hii ya leo kupoteza pointi 3. Hakuna wana Yanga walioamini. Hakuna watu walioamini. Ila siku hii ya leo aliamini mimi peke yangu mchungaji. Ambao nilidiriki kusema kwenye chombo cha habari kwamba leo Yanga Afrika leo anafanyaje? Anafungwa. Leo nimesema leo kwa kauli yangu, Yanga Afrika leo anapoteza mechi, na kweli amepoteza mechi.
Tunamalizaje sasa mchungaji?
Kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, tena tukalale.
Tukalala.
Yani kwa kumalizia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Moja kinauma.
Vibaya mno. Tena afadhali ungefungwa hata 3. Moja kinauma hicho hatari. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Basi wamegenda nacho, wamelala nacho, wameamka nacho. Asanteni sana. Namshukuru Mungu kilichotokea siku ya leo. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana waandishi wa habari siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante sana kwa mimi nikalale kwa furaha sasa hivi. Haya. Nimefurahi. Pointi 2 na ubingwa nauona huu hapa.
Msemaji wenu anasema wachawi leo wamefungwa.
Mapema tu.
Kwani Yanga Afrika ni wachawi?
Ah, wana mambo yao, si mbona wanapigwa faini? Kwa sababu faini zote zinazotokea kwa sababu ya kukopa ushirikina. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo hawawezi kufanya mambo ambayo anafanya Yanga Afrika. Eti kuruka ukuta, kutoingia kwenye vyumba, mara sio waonekane sio wanamwaga vitu gani. Yaani leo faini zimepigwa, faini si 10. Yaani Yanga Afrika wamelipa karibu milioni 12. Faini, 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 faini. Where? Why? Kwa nini inakuwa faini kila siku? Maana yake kuna shida ndani ya Yanga Afrika.
Ulozi.
Ya, na bado shida zitaendelea. Mara walipofungwa sasa hivi wataanza kuvurugana kwa vyovyote vile. Piga huo wataanza kuvurugana. Sisi mechi na KMC siku ya Jumanne kama kawaida, ule ni uwanja wetu sasa hivi, ni uwanja wa nyumbani. Tutaenda pale tutajua pointi 3. And then tutapanda kileleni. Tutaongoza ligi kama kawaida. Kwa hiyo kilichofanyika leo siku ya Azam, Azam leo ametufanyia kitu kizuri sana. Weekend imeenda murwa. Yaani weekend imeenda safi.
Mpaka jindo la
Yaani mimi mpaka nikaenda kanisani kesho, hata mahubiri yangu yatabadilika.
wacha
Mahubiri yatakuwa mazuri sana siku ya kesho. Sana.
burudani.
Mpaka usingizi leo. Kesho naweza kaamka hata saa 4. Raha tupu.
Mchungaji unatamba,
Wametusumbua sana hawa watu. Nakwambia hivi, wameimba mpaka nyimbo. Yanga hii itafunguaje? Ile nyimbo nitakujua. Hii nyimbo ilikuwa na maana gani?
Yanga haizuiriki.
Yanga hii itafungweje? Yaani walikuwa wanaandika Yanga hii itafungweje? Itafungweje? Kwa nini sifungwe? Kwa hiyo siku hii ya leo Azam umetufanyia kitu kikubwa sana. Na mimi nawapa kongole sana Azam.
Unawapongeza,
Nawapongeza sana kile walichofanya. Kufungwa kwa Yanga Afrika ni raha sana, nimesikia burudani kubwa sana sana.
wamekufurahi.
Ndio maana mimi nilikuwa naangalia natoka. Kwa sababu naangalia natoka. Naangalia ili baadaye nilipoona dakika 90 nikajua biashara imeisha. Hawa washalala tayari. Kwa hiyo Simba nani Yanga siku hii ya leo kupoteza pointi 3. Hakuna wana Yanga walioamini. Hakuna watu walioamini. Ila siku hii ya leo aliamini mimi peke yangu mchungaji. Ambao nilidiriki Kusema kwenye chombo cha habari kwamba leo Yanga Afrika leo anafanyaje? Anafungwa. Leo nimesema leo kwa kauli yangu, Yanga Afrika leo anapoteza mechi, na kweli amepoteza mechi.
Tunamalizaje sasa mchungaji?
Kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, yani kwa kumalizia, tena tukalale, yani kwa kumalizia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Moja kinauma.
Vibaya mno. Tena afadhali ungefungwa hata tatu. Moja kinauma hicho hatari. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Basi wamegenda nacho, wamelala nacho, wameamka nacho. Asanteni sana. Namshukuru Mungu kilichotokea siku ya leo. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana waandishi wa habari siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante sana kwa mimi nikalale kwa furaha sasa hivi. Haya. Nimefurahi. Pointi 2 na ubingwa nauona huu hapa.
Msemaji wenu anasema wachawi leo wamefungwa. Kwani Yanga Afrika ni wachawi?
Wana mambo yao, si mbona wanapigwa faini? Kwa sababu faini zote zinazotokea kwa sababu ya kukopa ushirikina. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo hawawezi kufanya mambo ambayo anafanya Yanga Afrika. Eti kuruka ukuta, kutoingia kwenye vyumba, mara sio waonekane sio wanamwaga vitu gani. Yaani leo faini zimepigwa, faini si 10. Yaani Yanga Afrika wamelipa karibu milioni 12. Faini, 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 faini. Where? Where? Kwa nini inakuwa faini kila siku? Maana yake kuna shida ndani ya Yanga Afrika. Ya, na bado shida zitaendelea. Mara walipofungwa sasa hivi wataanza kuvurugana kwa vyovyote vile. Piga huo wataanza kuvurugana. Sisi mechi na KMC siku ya Jumanne kama kawaida, ule ni uwanja wetu sasa hivi, ni uwanja wa nyumbani. Tutaenda pale tutajua pointi 3. And then tutapanda kileleni. Tutaongoza ligi kama kawaida. Kwa hiyo kilichofanyika leo siku ya Azam, Azam leo ametufanyia kitu kizuri sana. Weekend imeenda murwa. Yaani weekend imeenda safi. Yaani mimi mpaka nikaenda kanisani kesho, hata mahubiri yangu yatabadilika. Mahubiri yatakuwa mazuri sana siku ya kesho. Sana. Mpaka usingizi leo. Kesho naweza kaamka hata saa 4. Raha tupu. Wametusumbua sana hawa watu. Nakwambia hivi, wameimba mpaka nyimbo. Yanga hii itafunguaje? Ile nyimbo takujua. Hii nyimbo ilikuwa na maana gani?
Yanga haizuiliki.
Yanga hii itafungweje? Yaani walikuwa wanaandika Yanga hii itafungweje? Itafungweje? Kwa nini sifungwe? Kwa hiyo siku hii ya leo Azam umetufanyia kitu kikubwa sana. Na mimi nawapa kongole sana Azam. Nawapongeza sana kile walichofanya. Kufungwa kwa Yanga Afrika ni raha sana, nimesikia burudani kubwa sana sana. Ndio maana mimi nilikuwa naangalia natoka. Kwa sababu naangalia natoka. Naangalia ili baadaye nilipoona dakika 90 nikajua biashara imeisha. Hao washalala tayari. Kwa hiyo Simba nani Yanga siku hii ya leo kupoteza pointi 3. Hakuna wana Yanga walioamini. Hakuna watu walioamini. Ila siku hii ya leo aliamini mimi peke yangu mchungaji. Ambapo nilidiriki kusema kwenye chombo cha habari kwamba leo Yanga Afrika leo anafanyaje? Anafungwa. Leo nimesema leo kwa kauli yangu, Yanga Afrika leo anapoteza mechi, na kweli amepoteza mechi.
Tunamalizaje sasa mchungaji?
Kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Tena tukalale. Yani kwa kumalizia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Moja kinauma.
Vibaya mno. Tena afadhali ungefungwa hata tatu. Moja kinauma hicho hatari. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Basi wamegenda nacho, wamelala nacho, wameamka nacho. Asanteni sana. Namshukuru Mungu kilichotokea siku ya leo. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana waandishi wa habari siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante sana kwa mimi nikalale kwa furaha sasa hivi. Haya.